Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa maajabu na sharafu kubwa, mtu huyu ambaye tunamzungumza leo ndiye aliyekuja akanadi maneno yake katika hadithi, na hizi hadithi au hii hadithi nitakayoisoma ni hadithi ambayo madrasa zote kwa madhehebu yote zinasomeshwa. Hadithi hii inasema, inni bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq,
Allah. Allahumma salli.
hakika yangu mimi Muhammad nimeteremshwa, nimeletwa kwenu nyinyi, lengo kubwa ni kutimiza tabia iliyokuwa njema. Tumswalie Mtume. Ndugu zangu, kikao kama hiki, kikao ambacho kimekuwa ni tulivu mno, kikao ni muhimu mno, tuzungumzie masala mazima ya akhlaq. Akhlaq ni neno la Kiarabu, lina maana ya tabia. Tabia, ndugu zanguni Waislamu, watu wanasema au wasomi wanasema ya kwamba hili neno tankasimu ila qismaini, limegawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna tabia njema na tabia mbaya na tabia chafu. Lakini ulimwengu huu tuliokuwa nao, wazama hizi tulizokuwa nazo, ndugu zanguni, maadili yameteremka chini mno, hali imekuwa ni mbaya mno, hali imekuwa ni ya kusikitisha mno. Wazee wetu wameteremshwa, wamedogeshwa, wamefanywa kwamba si chochote, na vijana chipukizi ndiyo kila kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini angalieni madhara yaliyopatikana baada ya wazee kudhoofishwa na kupuuzwa. Zikatokea tabia mbalimbali ambazo ni chafu, lakini maadamu ya kwamba wazee waliokuwa wakituonya, wakiturekebisha wameshawekwa kizuizini ya kwamba mambo yao ni ya uzee, wakaja na mambo ya ujana ambayo mambo hayo yakuja kuiangamiza jamii. Leo hii nakumbuka safari yangu hii, nimezunguka mikoa tofauti tofauti, na mkoa ambao nilikuwepo kabla ya mwezi huu nilikuwa Mtwara. Kulipozuka na kupambazuka suala chafu la kimaadili la utangazaji wa ndoa ya jinsia moja, na shindwa kwa Abdir, tanisamehe kwa lugha nitakazotumia. Ndoa ya jinsia moja ikaambiwa kwamba hili ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo lizungumzwe, ni jambo ambalo lipewe nafasi, ni jambo ambalo liachwe huru, pasipatikane wasemaji. Wakaja na mtazamo huo wa kuiangamiza jamii kwa mtindo huo. Walipogundua Tanzania ni watu ambao wako katika mazingira ya shida na uombaji ombaji, wakaja na mfumo kwamba tulete msaada ili mradi tuiharibu Tanzania. Wakatangaza jambo chafu ambalo halijawahi kutokea, na lilipotokea kipindi cha Nabiyullahi Lut, Watu waliangamizwa vikali mno. Lakini ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoteremshwa, aliyoya kitu cha kwanza alichokidhibiti ni alipandisha heshima ya akina mama, heshima ya mwanamke, akamfanya mwanamke kuwa ni mtu wa hali ya juu, si kama vile ambavyo alikuwa anadharaulika. Falsafa yake ni nini? Ni kwamba mwanadamu inatambulika anapoumbwa, akifikia umri fulani anatengeneza katika mwili wake cheche za moto, kama vile mnavyoona umeme unapogusisha waya wa chanya na chanya, kinachotokea ni shoti na wala hauzalishi chochote. Mwanasayansi huyu mkubwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampandisha daraja mwanamke, ikafikia mtoto wake ndio ikawa mfano, akimuona anakuja ananyanyuka mahala pake, anamwacha mtoto wake akae.
Muhammad sallallahu alayhi.